Praise God again. My name is Andrew, and I love Jesus. It's a brand new day that the Lord has given unto us. And I want to take this opportunity to thank God for the blessings of the week. He's been with us since the beginning of this week until the end. And this is another day that the Lord has made that we may be glad in it. Na nawakaribisha kwa Bible study ya siku ya leo. We were here 1 week ago, and this is another opportunity to share in the Word of God. So ningependa tu tuweze kusimama, tuweze kuomba na ndio tuingie kwa Bible study ya siku ya leo, na Mungu atatubariki. Let us pray. Heavenly Father, we come before you this morning. We want to uplift your mighty name. We want to acknowledge that you're the Alpha and the Omega, the beginning and the end, Heavenly Father.
Yes, Lord.
You are the King of Kings, the Lord of Lords, Heavenly Father.
Yes, Lord. Yes, Father.
We bow down in supplication, Heavenly Father, to acknowledge, Heavenly Father, your goodness in the land of the living, Heavenly Father.
Yes, Father. Yes, Father.
Father, you've been with us, Heavenly Father, since this week started, Heavenly Father. You brought us together in your house to fellowship together, Heavenly Father, to receive your word, Heavenly Father, to worship and praise, Heavenly Father, together, Heavenly Father.
Yes, Lord. Yes, Father.
I want to take this opportunity, Heavenly Father, to thank you, Heavenly Father, for the gift of the health, the gift of life, Heavenly Father.
Yes, Lord. Yes, Father. Thank you, Father. Thank you, Lord.
You walked with us, Heavenly Father, throughout the week, Heavenly Father, through dangerous situations, Heavenly Father.
Yes, Father.
You brought us to your house this morning, Heavenly Father.
Yes, Lord. Thank you, Father.
Father, as we study your word, Heavenly Father, we are asking for your connection, Heavenly Father, so that the word may not be in vain, Heavenly Father.
Yes, Lord. Connection, Father.
You've told us in your word, Heavenly Father, in the book of Isaiah, chapter 55, verse 11, that no word shall come from you and return back without accomplishing whatever you sent it for, Heavenly Father.
Yes, Lord. Yes, Father. Yes, Lord.
Father, we believe, Heavenly Father, that we shall do according to your will and for your glorification, Heavenly Father.
Help us, Father.
Everything we say here, Heavenly Father, may it be according to your will and not our own will, Heavenly Father.
Yes, Father. Yes, Father.
Father, walk with us throughout the Bible study, Heavenly Father, and even the rest of the service, Heavenly Father.
Yes, Father.
May you bless us, Heavenly Father, with your presence, Heavenly Father.
Yes, Lord. Yes, Father.
We look forward to walking with your Holy Spirit, Heavenly Father, from now until the end of this service, Heavenly Father.
Yes, Lord. Yes, Father.
I pray and believe in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Tunaweza keti. As I said, my name is Andrew, and those who have been here for the last 1.5 months or so, you know that we've been studying the topic of the end of times. And those who were here last week, my topic was license to New Jerusalem. And I didn't finish that topic, so I will be completing that topic today. And today I'll specifically be dealing with service, because the last verse that we read in the book of Isaiah 54, verse 17, we learned that those blessings that have been promised, that New Jerusalem, the entrance to the New Jerusalem will only be open to servants, yaani watumishi. Na niko hapa leo na my brother Jackson Gachanja ambaye ataweza kuwasalimia na vile vile aweze kama ana jambo aweze kuambia, na Mungu atawabariki.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa asubuhi ya siku ya leo. Namshukuru kukuona wiki ingine uko na afya. Kidogo ningekuuliza, mpende Yesu. Wacha Yesu akawe rafiki katika maisha yako. Tembea na Yesu, kwa maana ni yeye tu tegemeo. Barikiwe.
Amen. Thank you very much, Brother Gachanja. He'll be my translator. I'll be mostly using English, but he'll be, I don't know whether it's translator or interpreter. Is it translator or interpreter? Just translator. Yeah, interpreter is the one who explains. Eh? I think translator is the one mkalimani. So we're going to be studying a few Passages, and he'll be reading the passages in the Swahili language. But before we get there, just a reminder that we have a YouTube channel. So those who will be watching us on the YouTube channel, just request you, if it's a blessing to you, kindly subscribe to our channel and also press the like button so that we can be together and God will bless you. So I'd just like us to go back a bit and read Matthew chapter 7 from verse 20 to 27. We had read it last week, but I would like us to repeat it tuweze kuona what God wants to communicate about that passage. And it will be read in Swahili language. So Brother Gachanja, tusomee Matthew 7 from verse 20 to 27, and God will bless you.
Tutasoma Mathayo Mtakatifu 7:20 mpaka 27. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. 21. Na kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana, atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Bwana aliye mbinguni. 22. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? 23. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba. 26. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo agano lake likawa kubwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
We had read that passage last week, but I didn't talk much about it. Now, basically what he's talking about is talking about the people that will qualify to get the license to enter New Jerusalem. And those people are the ones, only those people who hear the word of God, not just hear, but act on it. Wale ambao wanasikia neno la Mungu na wanalifanyia kazi. Na hao watu ndio tutakuwa tukiongea kuhusu siku ya leo. So I welcome you to walk with me and my brother Gachanja as we study about New Jerusalem and the people with the license to enter New Jerusalem. So I would like us to read the book of Revelation chapter 21, verse 1 to 8, just to show you what New Jerusalem is, because it's something that is in the Bible, and it is a promise. It is a prophetic word. It is a promise. So while we go through it, jaribu kuji-analyze, uone kama una qualify whatever is being said there, especially the last verse, verse 8. Just try to think about it, and God will bless you. Wacha tusomee kwa lugha ya Kiswahili na Mungu atatubariki.
Tutasoma Ufunuo wa Yohana 21:1 mpaka 8. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, Umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. 5. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amin na kweli. 6. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. 7. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. 8. Bali waongo na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudio sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndiyo mauti ya pili.
Bwana asifiwe. That is a very lovely message because it's a promise, very positive promise for those who believe, who truly believe. And I wanted us just to share, to see what is being talked about here, because basically the Apostle John was being shown what is going to happen in the future. It was prophetic. And it was not only prophetic, it was just a promise for the believers. And I'll just go through it. My Bible is the New International Version. Very fast because we are short of time. Nitaweza kusoma kwa lugha ya Kiingereza na nitajaribu niende mbio kabisa sababu wakati unatuonyesha kisogo. This is what it says. Then I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth had passed away, and there was no longer any sea. I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride beautifully dressed for her husband. And I heard a loud voice from the throne saying, Now the dwelling of God is with men, and he will live with them. They will be his people, and God himself will be with them, will be with them and be their God. He will wipe away every tear from their eyes. There will be no more death or mourning or crying or pain, for the old order of things has passed away. He who was seated on the throne said, I am making everything new. Then he said, Write down, for these words are trustworthy and true. Then he said to me, It is done. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. To him who is thirsty, I will give drink without cost from the spring of the water of life. He who overcomes will inherit all this, and I will be his God, and he will be my son. But the cowardly, the unbelieving, the vile, the murderers, the sexually immoral, those who practice magic arts, the idolaters, and all the liars, their place will be in the fiery lake of burning sulfur. This is the second death. Bwana asifiwe. Najua wengine wenu mnaweza fikiri maybe this passage, that verse 7 and 8, maybe you don't fall in there, but the truth of the matter is that there are some of us who fall in that category ambayo inaongelewa pale. You might not know it, but It says that the cowardly, the unbelieving. First of all, if you ukijaribu kufikiria about wale waoga, waoga ni kina nani? Na wale wasioamini ni kina nani? Who are those? Who are the sexually immoral? Those who practice magic arts, the idolaters and all liars. Their place will be in the fiery lake of burning sulfur. What I came to realize is that sometimes you lie without knowing that you are lying. You tell lies without knowing that you are lying. Again, you are an unbeliever, but you believe you are a believer. You might think that you are a believer, but maybe you're not a believer. Because if you look at the things that believers are able to achieve, are you achieving those things that the believers achieve? And we will be looking in details to see exactly who the believers are, who the idolaters are, because idolaters si wale tu watu ambao wanaabudu sanamu. Kuna vitu vingine kama pesa. Pesa pia ni sanamu. Ukiabudu pesa, hiyo ni sanamu. So you're one of the idolaters who is being talked about here. Because when the Bible talks about some of these things, it is a general statement. But when you go into the details, you'll realize that inaongea kuhusu some of things that we are doing. And that is why we are here today to study the Bible, to be able to understand what God expects from us. Na nikirudi kidogo tu kwa hiyo Matthew chapter 7 verse 20 to 27, tumeelezewa kwamba those who hear the word of God and keep it, those are the true believers. And what does the word of God say? Na tutaenda just through some verses. My lesson for today, as I told you, is about service. Service, yani utumishi. Na ningependa tu tuweze kuelewa vizuri utumishi ni nini na kwa nini we are studying it today. Na in short ni kwamba we are studying it today because it is the main license of getting to New Jerusalem. Na ningependa tu tusomee the book of Matthew 25 verse 31 to 40. Verse 31 to 40. So that we can understand what service is. Utumishi ni nini? Sababu watu wengine wanajiita watumishi ama wanaitwa watumishi, lakini si watumishi. They are not real servants of God. They just assume that they are servants. Na hawa ndio wale unasikia watafika pale waambiwe siwajui. Let us just read this verse, Matthew 25 verse 31 to 40 in Swahili language, kwa lugha ya Kiswahili, na Mungu atatubariki.
Nitasoma Mathayo Mtakatifu 25:31 mpaka 40. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia. 37. Ndipo Wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? 40. Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyotendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is a very concise summary of the license to New Jerusalem. And naongea about something very simple. Verse 35 nitasoma, inasema hivi: For I was hungry and you gave me something to eat. I was thirsty, you gave me something to drink. I was a stranger, you invited me in. I needed clothes and you clothed me. I was sick and you looked after me. I was in prison, you came to visit me. Then the righteous will answer him, Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and give you something to drink? When did we see you a stranger and invite you in, or needing clothes and clothed you? When did we see you sick or in prison and go to visit you? Then the king will reply, I tell you the truth, whatever you did for one of the least of these brothers of mine, you did for me. Bwana asifiwe. That is a very good summary of the license to New Jerusalem. Na ile kitu ningependa tuweze kuangalia hapa ni kwamba your reason for being in this world is so that you can serve people. There is no other reason why you're here. Ulikuja duniani ndio uweze kuserve watu. Na while I was studying this, when I was preparing this Bible study, Mungu I think alikuwa ameniongoza sababu wala nikienda pale kumalizia, nikawasha TV yangu, nikapata certain servant of God anaitwa Dave Ramsey. Dave Ramsey akiwa kwa TV. Dave Ramsey is one of the big, big investors in the United States of America, and he's worth $200 million. Niligoogle nilipomuona pale nikasikiza what he was talking about, na kwenda kwa Google because I wanted to know who he was. So nikaenda pale, I went to Wikipedia because I wanted to know who this Dave Ramsey was, because kuna mambo alisema ambayo yaliniguza sana, na nikaona ya kwamba Dave Ramsey is a preacher, ni mhubiri, na vile vile is a major investor in the United States of America, especially in the real estate, and is a motivational speaker. Na nilipokuwa nikimsikiza, he was talking about the purpose of the human being in the world. And he said some very important things which touched me personally. Because he said, he was talking, he's 62 years old. Eh? So he was talking about when he was 27 years old, I think in 1983, akawa ndio ametoka college na akaingia katika kazi ya real estate. Na alikuwa anasema within 4 years he had made $4 million through biashara ya real estate. Na akawa akiexplain ya kwamba there came a time that some months after, sa ile portfolio yake imefika 4 million, kukatokea shida, sijui ilikuwa recession, I think there was a recession during that time, na akaanza kuitishwa ile pesa yote alikuwa amekopa, alafu eventually akakuwa bankrupt, na hata kila kitu ikauzwa mpaka nyumba ambayo alikuwa amenunua, na mpaka wakawa wanaenda kudivorce na bibi yake. Na I was listening very keenly Sikiza, akasema what happened is that after aishiwe kabisa, sasa akaenda kuanza zero, akaenda kuishi mpaka one, this what we call bedsitter, hapa tunaita bedsitter, huko inaitwa studio apartment. Alipoenda kukaa pale, I think ndiye aliokoka, na alipookoka ndio akaweza kuunderstand the purpose for which God gives you wealth. Bwana asifiwe. Na the reason why I was very keen on what he was talking about is because ni kama alikuwa ananiongelea mimi pia. Because mimi when I was at the university studying, kuna ombi niliomba siku moja, na unajua mimi sikuwa naenda kanisa, lakini niliomba, nikaomba ombi moja, nikasema Mungu anisaidie ya kwamba by the time I'm 30 niwe nimetengeneza over 1 million shillings. I have over 1 million in my bank account. That is what my prayer was during that time. I think I was a second year at the university. Now, sometimes you might think God is not listening to what you say. Anything that comes out of your mouth, Mungu huwa anasikiza. So be careful what you say, ile mambo unasema. So what happened is that when I was 29 years old, nikawa nimepata 2.3 million kwa akaunti yangu. Bwana asifiwe. Na nilipopata 2.3 million shillings kwa akaunti yangu, nikafuata ile mkondo this man also followed. Hiyo 2.3 million, nikaenda nikanunua kashamba ya 800,000 na nikakunywa hiyo pesa ingine yote. I went to the bars and drank the rest of the money. And I had a lot of fun because nilikuwa napanda ndege saa ingine, sijui naenda wapi across hapa Kenya tu, nikitoka sijui wapi naenda huku, sijui natoka Kisumu naenda sijui Mombasa, sijui natoka Mombasa naenda Nanyuki, you know those kind of things. Na eventually nikakuja nikaishiwa kabisa. Nikaishiwa completely, nikajipata kwa studio apartment. Bwana asifiwe. Na what happened is that eventually nikajipata Zimmerman, mwishowe, Zimmerman here where we are today. I found myself here, kulienda hivi hivi, a lot of things happening. Nikaenda mpaka hiyo kashamba nilikuwa nimeuza, ikauzwa, it was auctioned. Na kagari nilikuwa nimenunua, lori nilikuwa kalori nilikuwa nimenunua ikauzwa. Then eventually nikakuja nikafika zero. So when this man was talking, I was listening to him. But there's something that he said ambayo sijaweza kufikia na yeye amefikia. Bwana asifiwe. Ni kwamba God gives you wealth so that you can be able to serve people. Bwana asifiwe. And he was just giving, he gives investment advice. He was saying that if you look at all the millionaires in the world, you will realize that hawakutajirika sababu ya kutafuta pesa. The person who becomes a millionaire is not the person who is looking for money. The person who becomes a millionaire is a person who looks to give solutions to the problems people are facing. Bwana asifiwe. Na akawa akisema ndio akuje afike mpaka mahali hapo. Nawaambia kwamba niligoogle nikaona ya kwamba today is worth 200 million. Alienda akaingia kanisani, na alipoingia kanisani akawa akilearn what true investment is. Now what he was saying is that ever since he started giving, one of the things that he talked about throughout, he was talking about giving, and he was talking about a word. Kuna neno alitumia sana inaitwa generosity. Akaongea kuhusu generosity, giving. Na akiongea pale akasema ya kwamba generosity is an attitude. Generosity is not a situation that you find yourself in. Na nikawa nikikumbuka Ya kwamba kuna watu wamekuwa wakikuja hapa kanisani wanasema ya kwamba over the years, wanasema Apostle, niombee nipate kazi na nitasimama na kanisa, nitasimama na huduma ya Mungu. Wanaombewa, wanapata kazi and you never see them again. Hawatoi. So what the man of God was saying, alikuwa anasema ya kwamba what human beings need more, ile kitu binadamu anahitaji sana sio pesa, because money will not take you anywhere, money will not change your life. Na nikawa nikikubaliana na yeye kabisa 100%. Money cannot change your life. People say that money can change your character, but according to my opinion ni kwamba money only magnifies your character. Ule mtu mbaya akipata pesa anakuwa mbaya zaidi. Ule mtu ako na stress akipata pesa anakuwa na stress times 2. Ule mtu ambaye anapigana na bibi yake ama anapiga bibi, akipata pesa anapiga bibi zaidi ya vile alikuwa anampiga before. The person who is arrogant, saa ile ana pesa, akipata pesa anakuwa more arrogant. So in short, money does not change your character. And that is why unaona mtu huyo anasema niombee nibarikiwe, Mungu anibariki alafu nitasimama na kanisa, na akishabarikiwa hautamuona tena, because basically ile uchoyo imeongezeka. What has happened is that and let me just simplify it like this. Kama uko hapa and you have 1,000 shillings in your pocket, na uambiwe upeane 100 here, yeah? You give 100, yeah? That's like 10%. That's 10%. Na usikie ugumu wa kupeana hiyo 100 shillings. Siku ile utakuwa na 100,000, uambiwe utoe 10,000, huwezi toa. Bwana asifiwe. Sababu the spirit that you have ni ya uchoyo. Being mean. Na hiyo haiwezi tolewa na pesa kuongezeka. In fact, it gets worse the more money you have. And I'll give you the reason. The reason is that you will not give the 10,000 because it's more than 100, okay? Utasema mimi nipeane 10,000 yote. And that's how people run away from the church. Hivyo ndio watu wanatoroka kanisa. But conclusion yake ni kwamba the reason why people never prosper, the reason why people don't move from one level to the next ni kwamba they don't seek to change their character before they think of investing, or before they think of doing business, or before they think of doing anything. Na basically what he was saying ni kwamba service. Na ndio sababu nilichukua part of his teaching ndio nitumie hapa leo, ya kwamba he was talking about, akisema ya kwamba the moment you think about serving people, you will get rich. Bwana asifiwe. Lakini kama wewe unafanya biashara so that you can make money, your business will fail. And I'll tell you why it will fail. It will fail because utapata, let's say ulikuwa umetarget revenue ya 1 million per within, maybe, let's say in 1 year you're targeting a revenue of, let's say, 1 million or 1.5 million. What will happen if you make only 500,000? Utafunga hiyo biashara, uhamie ingine ambayo unaona kama it will give you more money, because you are chasing the wrong target. You are chasing money instead of chasing the solutions that you're supposed to give to people. Na akawa akisema wamefanya research over 10,000 people, 10,000 billionaires, and they're all the same. Wanakuwa the same. Their main motivating factor inakuanga solving the problems that people have. Na ndio nikaingia kwa Biblia nikaona no wonder that book of Matthew 25 verse 31 to 40 inaongea kuhusu those people who are allowed into heaven. Ni wale ambao wameserve watu. Kama uliona mtu ako na shida na ukamsaidia, wewe ndio utaenda utakubaliwa uingie mbinguni, sababu it is basically, even here, the world, the earth that we are living in, is just a copy of heaven.
Yeah.
Ilijengwa, iliumbwa as an image of heaven. So whatever goes on up there ndio inaendeleanga hapa chini. Na ndio sababu unasikia there is Jerusalem here, then there will be New Jerusalem. Everything that happens up there ndio huwa inakuwa duplicated down here. Na nikawa nikiangalia nikaona ya kwamba what is being talked about here, what God is the one who gives wealth. Wealth inapeanwa na Mungu. And that is why God will not give you wealth if you are not serving people.
Amen.
You will not prosper if you are not serving people. And that's why unaona unaweza nikakuwa nikiangalia, you know these people who win the lottery. Wale watu huwa wanacheza ile inaitwa nini? Lotto ama charity sweepstake, na mtu anashinda.
Mm.
Have you ever known that wale watu wote hushinda hiyo kitu within 2 to 5 years wanakuanga wamerudi back to where they started?
Yes.
Nilikuwa nasoma story ya jamaa mwingine alikuwa ameshinda around 1.4 billion ya Kenya in Australia, na 6 months after wakaenda wakamuokota kwa mto akiwa amekufa, amezama kwa mto, wakamuokota na kwa mfuko ako na madola mingi sana zimejaa kwa mfuko na huku, lakini amedrown akiwa mlevi, akadrown akakufa. For the reason that, unajua kwa nini ilifanyika? Because this man, after he was given this money, hakujua amepewa kwa nini. Mungu hapeanangi pesa bure. God does not give you money without a reason. And that is why you see wealth is never, huwa haikai, ya watu wengi huwa haikai. Wealth inakuja after 2-3 years inaisha. But you'll see some of these people, kama huyu mwenye anajua sasa, huyu this man I'm talking about, Dave, alikuwa anasema ya kwamba tangu agundue siri in the year I think anasema 1989, alikuwa amefilisika 83, ndio mali yake ikarudi, no 86, after 3 years ikarudi tena. Anasema tangu hiyo siku his wealth has been increasing mpaka wa leo is worth $200 million. Na what I came to learn there ni kwamba some of us, the reason why we did not prosper na hata tukawa tunaenda kufa, tunaenda towards death, ni kwamba an opportunity was granted na tukai misuse. The opportunity was granted by God so that you can be able to serve people. You didn't serve them. Bill Gates vile alianzisha Microsoft, alikuwa anaanzisha Microsoft because he wanted to solve zile mashida watu walikuwa nayo ya communication and such things. Hakuwa ameanzisha kama the way people start businesses here. Unaona mtu ameanzisha kibanda ya kuuza sukuma, na wewe unaanzisha yako hapo next. Hata hujui ule alianzisha kwa nini, what he was thinking about. Wewe unafungua yako hapo next. Na ndio sababu unaona after 3, 4, 6 months umefunga. But ule mtu anaanzisha with a purpose, and this thing is divine. Ni kitu Mungu amepanga from the very beginning, ya kwamba if you are out to serve people, uta prosper, but if you don't serve people, you will not prosper. Na ningependa tu tusomewe the book of John 21 verse 15 to 17.
Tutasoma Yohana Mtakatifu 15, 16 na 17. Nasema, basi alipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam, Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. 16. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. 17. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
This was Simon Peter who was being tested. Na ile test Simon Peter alikuwa anapatiwa, that's the same test ambayo inapeanwa mpaka siku ya leo. Na nilisema ya kwamba nitakuwa nikifuata haya mafunzo ya huyo Dave Ramsey because I want to be a millionaire. I also want to be a millionaire because ako na what do you call it, program yake ambayo anafunza what you're supposed to do. Na akawa akipeana example akisema every time that he has given, he has received. Bwana asifiwe. Any time that he has given, he has received, because there's something called goodwill. Goodwill huwa inatokana na how you behave. Vile una behave ukiwa na watu wengine, that's where you get your goodwill. And goodwill is what brings about wealth. Na the goodwill, when you treat somebody well, lazima atareact. Anytime you treat somebody well, hata for instance, let me just give you a good example. If you have a business na customer akuje pale na umuongeleshe vizuri, umserve vizuri, umuongeleshe, umsalimie akija, umserve vizuri na umwambie asante, time ya kutoka, what is going to happen? Is going to come back, eh?
Yes.
Na ukienda na ukimwongelesha vibaya, akuja pale umuongeleshe vibaya na ukuwe ni kama unataka aende haraka awachane na wewe, what is going to happen? He's not going to come back. That is how wealth is created. In short, the long and short of it is that unapaswa kutreat binadamu vizuri. One, treat people well. Number two, serve people, because it will create goodwill and you will be blessed. Na akawa akipeana example, you just give an example the way siku ingine alienda kwa during hii time ya corona, akaenda akaingia kwa supermarket. Alipoingia kwa supermarket, there is a lady who came there. Watu walikuwa financially strained during time for hiyo time ya COVID-19. So alipoingia kwa supermarket, there's one lady alikuja akacollect vitu. Akacollect vitu, alafu akaenda. Alipoenda pale kwa counter kulipa, akatoa credit card, akapeana credit card ikakuwa rejected. Akatoa ingine, akapeana, ikakuwa rejected. Akatoa ya tatu, akapeana, ikakuwa rejected. Sasa he was saying, I'm a very busy man, eh? I'm a busy man, na huyu mama ana waste time. Na mimi nataka niende pale, nilipe vitu zangu niende. So akawa ako pale kwa line akiwa amekasirika sana. Then there was a certain man, jamaa moja akakuja akatoa credit card yake akapeana pale. Ule mama alikuwa amekataa kwanza, lakini baadaye akasema ni sawa. So ikachukuliwa ikatumiwa kulipa. So ule jamaa akalipia ule mama hiyo pesa yote ambayo alikuwa ametumia, hizo vitu zote alikuwa amenunua. So what happened? Alikuwa anasema this man, huyu mama alipo jaribu kumwambia thank you very much, kumbe huyu mtu hata hajui Kizungu. He was alikuwa immigrant, ametoka huko Mexico, from the border ya Mexico, ameingia pale.
Amekuja kufanya vibarua huko from the other side, na ndiye alilipa hiyo deni. Na alisema alipotoka hapo alienda akapiga magoti pale nje akaokoka tena, na ni pastor, akaokoka sababu alikumbuka ile story ya the Good Samaritan. Iko katika kitabu cha Luke chapter 10 verse 25 to 37. Luke chapter 10 verse 25 to 37.
Tutasoma Luka Mtakatifu 10:25 mpaka 37. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu, akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? 27. Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivyo nawe utaishi. 29. Naye akitaka kuidai haki akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? 30. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu ya kufa. 31. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka na njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. 33. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. 35. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharamia zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. 36. Waonaje wewe? Katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? 37. Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Bwana asifiwe. That is a message that that man of God ilimuingia kwa roho yake. Akasema alienda akapiga magoti, akasema kumbe mimi bado sijaokoka, sababu I thought nimeokoka and I'm even preaching, but in actual sense akakuja kurealize ya kwamba there are still parts of his character that need to be converted. Na ukweli wa mambo ni kwamba for you to be able to achieve the success that you want in your life, the most important thing is your character, not opportunities. Unajua unaweza fikiri what you're looking for is an opportunity, mahali uende but hata ukienda to whichever employer, uende Microsoft, uende wapi, the first thing that they will tell you, most important thing is the character of the person, not even the papers, what you're doing. They are more interested in the character of the person. Now that character is what we are talking about today. Because nimewaelezea hapa ya kwamba kuna mtu anakuja hapa anasema aombewe, na akiombewa atasimama na kanisa. Na that is almost 90% ya wale watu nimeona hapa mimi since I came here, because wale wamebakia is like 10%.
Wale wenye ubarikiwa na bado wanabakia is like 10%. 90% ni wale huwa wanatoroka. What it means is that watu waliombewa baraka ya kazi before waombewe character ibadilike. Bwana asifiwe. And that is why hata ukifuata hao watu mahali wako, mahali uliwaacha ndio wako mpaka wa leo. Wengine wameenda mpaka America, Australia, but if you go where they are today, utapata tu wana struggle vile walikuwa na struggle hapa na wako kazini. Me, niko na a cousin of mine alienda the US like 15 years ago. Alikuja juzi, was it 2017 ama 2018, akarudi hapa Kenya after over like 15 years in the US. Na alikuja hapa akawa hana hata pesa ya kukomboa nyumba. Akaenda kuishi, in fact ilibidi watoe tenant kwa nyumba ya baba yake hapo Lang'ata ndiye aishi pale, sababu huyu mtu amekuwa deported from the US na hana kitu na amekaa kule 15 years. So ukifuatilia vizuri utaona wale watu, unasikia watu wanasema, sometimes you might talk to somebody, mwambie wewe tuma kitu, akwambia hana kitu, ufikiri ni uongo, na kumbe hana, ni ukweli. Because what happened is that character ilibakia vile ilikuwa, but baraka iliachiliwa. So what happens that hiyo baraka inakuja lakini haikai, inakuja inakaa kidogo, because the main purpose that God gives you whatever he gives you is so that you can be able to do God's work. Ama Biblia hapo imeongea kuhusu in that